Kupatikana kama faida. Kama mwanauchumi, hilo linawezekana? Lina athari gani katika uchumi wa taifa? Tukimalizia.
Tukishaangalia vile amesema, inawezekana theoretically inaonekana ni maoni mazuri, lakini ukiangalia inaweza kuwa ni jambo ambayo itachangia tena ajili wa binadamu wenyewe si waaminifu, na sisi wa Kenya tunaelewa hiyo mambo vizuri. Tunajua kwamba tukianza kusema watu wapewe mafuta wauze, wakishamaliza, wakishazalisha, wakishapata ile hela, wakishapata walipe ushuru, ndio wabaki na yao peke yao. Inasikika ni kama kitu ya rahisi, lakini ukishaangalia vile mpangilio unavyoweza kufanywa, unaweza kuongeza hali ya ufisadi kiasi, vile mimi naona. Unless tufanye mambo ifanywe kwa mtandao, ijulikane ya kwamba everything is digitized. Hakuna vile itawezekana uanze kunegotiate na mtu, nimeuza, sijauza na vitu kama hizo. Na tunajua kwamba mipango yetu ya mitandao huku Kenya si nzuri kiasi kile. Hatujaweza kufikia ile hali ya juu ya kutumia mtandao ndio tuweze kumaliza ufisadi wowote katika mpangilio wowote mkubwa huku nchini. Kwa hivyo huo mpango ambao wanahitaji ni mpango mzuri, lakini wakati huu utaweka nchi kwa matatizo zaidi ya vile tuko nayo, especially tukiwa mambo
Kwa hivyo maoni yako ni kwamba tuendelee kulipa ile bei iliyo, ushuru ubaki pale pale bandarini kabla ya mafuta kumfikia mtumizi.
naona uwe hivyo, lakini pia upunguzwe. The idea is how much, not whether we want to pay or not. Kulipa tax ni obligation ya kila mtu, lakini pia tax pia isiwagandamize wa Kenya, hali yao ya kimaisha izidi kuwa duni.
Naam, naam. Safi.
Pia ipunguzwe, lakini tulipe.
Aha, asante sana. Joseph, kauli yako ya mwisho tukimalizia. Umemsikia Joy pale amesema tatizo si tulipe hapa pale ama saa ngapi, tatizo tulipe ngapi. Wamalizaje?
Mimi naona hivi kwa kweli vile ambavyo anavyosema ni haitahamishwa kabisa itoke kulipia ushuru mwanzo ilipiwe mwisho, lakini kwa sasa priorities hii ushuru upunguzwe, wakiweza kupunguza at least kutoka hiyo 58 ifike kama hata kama ni nusu yake about 20, about 30, utaona ya kwamba mafuta itakuwa imeteremka na about 30 shillings. Alafu tena rudi uende kwa kuna sehemu fulani kwenye ile formula ya mafuta umekuta wame allow mpaka ati wanasema allowable losses. Sasa allowable losses ni kuruhusu kusema ya kwamba hapa tunaona ya kwamba utatatizika, kwa hivyo tunakuruhusu ukitatizika, gharama yake ni hii, weka kando. Watu wakuwe serious. Kisha productivity, watu nao wale ambao wanafanyia kazi serikali, maana hizi pesa nyingi tu zinakuwa gharama ya running the government. Hao pia kama ni pesa, sisi wote tunahitaji pesa, kila mtu awe na jukumu la kuangalia jinsi ambavyo atakuza uchumi, si kulete kuwekelea mzigo wote kwa mafuta.
Naam. Safi, umemaliza vizuri kabisa. Si mafuta pekee yanafaa kutozwa kodi. Huyo ni Joseph Karanja, mwenyekiti wa muungano huru wa wauzaji mafuta petroli nchini Kenya, ukipenda KIPEDA. Vilevile Daktari Joy Kiiru tumekuwa naye ambaye ni mwanauchumi na mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi. Shukran sana kwa mchango wenu mdahalo huu wa kwa nini bei za mafuta petroli kupanda nchini na wananchi wanalia kushoto kulia. Naam, tutakuwa tunaangazia jumbe mbili tatu baadaye, lakini kwanza kabisa tuangalie taarifa zinginezo, alafu tutakuwa tunarudi kuangalia maoni yako kuhusiana na mdahalo wetu mashinani siku ya leo. Wakulima katika eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, sasa wameachana na kilimo cha kahawa na kugeukia upanzi wa mmea wa makadamia ambao wanasema